Ligi ya mabingwa barani Ulaya. Jana tulishuhudia Real Madrid wakitangulia mguu mmoja mbele fainali kwa kuichapa Atletico Madrid kwa mabao 3-0, na kama ambavyo mchambuzi wangu wa jana Andrew Kingamkono alisema wazi, wachezaji wakubwa ndio wanaoamua matokeo ya mechi kubwa kama hizi. Leo pia kuna mchezo mwingine wa mkondo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali ambapo timu ya Monaco itakuwa katika uwanja wake wa nyumbani wa St. Louis pale jijini Monaco nchini Ufaransa kukabiliana na timu ya Juventus ya Italia. Huu ni mchezo mkubwa mwingine ambao unatarajiwa kuvuta mamilioni ya wapenda soka ulimwenguni kote. Na kama ilivyoada, leo pia naye mwenzangu Andrew Kingamkono ni mhariri wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Karibu sana Andrew. Jana tulishuhudia Cristiano Ronaldo akiamua matokeo, mchezaji mkubwa anaamua matokeo katika mechi kubwa. Leo tuna Radamel Falcao, tuna Paul Dybala, tuna Gonzalo Higuain, tuna Mbappe. Wachezaji wakubwa wanaweza kuamua matokeo katika mchezo wa leo pia.
Wachezaji wakubwa wana nafasi ya kuamua matokeo ya mchezo wa leo, lakini hasa tunawapa nafasi ya vijana wawili, Dybala na Mbappe, ambaye atakuwa yuko nyumbani leo, kwa sababu huyu kijana tokea ameingia kwenye robo finali amewashangaza wengi baada ya kufunga magoli matatu.
Naam.
Aliwafunga Monaco Borussia Dortmund kule nyumbani kwao na hapo vile vile mjini Monaco nao aliwafunga.
Borussia Dortmund.
Kwa hiyo atakwenda kwenye mchezo huu akiwa na rekodi ya kuvutia sana. Kwanza amefunga magoli 18 mpaka sasa hizi kwenye mashindano yote. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anakuja juu vizuri sana. Na vile vile Dybala ukiangalia jinsi alivyowasumbua Barcelona, basi nadhani leo kutakuwa mechi ya vijana, nasema watoto vijana wataonyeshana kazi kuamua nani aende mbele.
Wataamua nani ataibuka mshindi. Ukiangalia Juve wana ngome ngumu sana, Giorgio Chiellini, Leonardo Bonucci, Andrea Barzagli na mlinda lango mwenyewe mkongwe huyu nani anaitwa Gianluigi Buffon.
Buffon.
Unafikiri ule ukongwe na uwezo wa timu za Italia kucheza defensive game zinapokuwa ugenini kama alivyofanya kwa Barcelona kwenye mchezo wa robo finali, wanaweza kaizuia leo Monaco isipate bao katika uwanja wake nyumbani?
Hilo linawezekana kwa sababu Juve anaenda kwenye mchezo huu akiwa na rekodi nzuri katika mashindano haya. Ameruhusu magoli mawili tu mpaka sasa hivi. Na afu kingine ameweza kuifanya MSN, Ronaldo, Messi, Neymar wasiiguse nyavu yake katika michezo miwili, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea kabla katika michezo miwili ya Champions League bila watu wawili kufunga, mmoja kufunga goli.
Naam.
Kwa hiyo Juve anakwenda na ukuta wake ndio unambeba sasa hivi. Japokuwa kule forward sio nzuri sana, anafunga goli moja moja mbili, lakini ile defense yake kocha amefanikiwa kuitengeneza vizuri. Nadhani kama itaendelea kucheza kwa nidhamu ile ile, ukiacha matokeo ya mwishoni mwa wiki hapa alivyotoa sare ya 2-2 na Atalanta kwa wale mapungufu madogo madogo, kama wakicheza kwa umakini zaidi kama walivyocheza dhidi ya Barcelona, wanaweza ikawasaidia.
Naam.
Japokuwa Monaco wana safu nzuri ya ushambuliaji, wao wanashambulia, wao wanakuja mbele kwa sababu wengi ni vijana, ukimtoa tu mkongwe Falcao, lakini wao wanakuja mbele kutafuta magoli. Kwa hiyo naamini kutakuwa na vita nzuri sana ya mabeki dhidi ya washambuliaji wa Monaco.
Na ukiangalia Monaco wanafanya vizuri kwenye ligi ya Ufaransa na Juventus hapana shaka wameitawala ligi kuu ya Italia kwa msimu wa 6 mfululizo hivi sasa wakifanya vizuri. Timu gani sasa unaipa nafasi katika mchezo wa leo?
Leo Monaco yuko nyumbani.
Naam.
Nadhani unyumbani unaweza kumsaidia. Lakini Juve ataenda pale ni kutafuta sare. Kwa hiyo Monaco ule nyumbani wake, na anajua kwamba akishindwa kutumia vizuri uwanja nyumbani, basi ukienda Turini mechi itakuwa ngumu zaidi kwa sababu ya mashabiki wa Turini, na Juve atakuwa nyumbani, kwa hiyo atakuwa na nguvu ya nyumbani na mechi hiyo ndio itakuwa muhimu sana.
Atapata wakati mgumu sana.
Kwa hiyo Monaco atafanya pigane leo, ahakikishe kwamba anapata ushindi mzuri kama alopata jana Real Madrid, ili naye ajihakikishie kwenda mbele.
Ajiweke mguu mmoja mbele kwenye hatua ya finali. Nakushukuru sana. Juventus na safu yao ngumu kabisa ya ulinzi ambayo ilizuia FC Barcelona katika michezo miwili ya robo finali ishindwe kufunga bao kabisa, jambo ambalo ni nadra sana kama ambavyo unasema Kingamkono hapa. Lakini yote kwa yote tunasubiri leo usiku kama Giorgio Chiellini pamoja na mwenzake Andrea Barzagli wataweza kuidhibiti safu ya ushambuliaji ya Monaco inayoongozwa na mshambuliaji mkongwe Radamel Falcao. Hii ni Champions League na hii ni MCL Sport. Mimi ni Fredrick Nwaka. Bye bye kwa sasa.